Tahadharini, thumma ahdharu, kisha tahadharini, ayuha alikhwatu, enyi ndugu, min aluquqi alwalidain, kutokamana na kugombana na kuteta na wazazi wawili. Waahidu llaha, na mumuahidi Mwenyezi Mungu, min hadha almakani, kutoka hii sehemu ambayo ni tukufu, antabdhulu juhdakum fi birri walidaykum, ya kwamba mtajitoa muhanga, ya kwamba mtafanya bidii katika kuwafanyia wema wazazi wenu. Wa idha kana mayitaini, na wanapokuwa wazazi wawili wamekufa, falyatasaddaq lahuma wayabarrahuma bida'watin saliha. Haya ndiyo mambo mawili namaliza nayo. Inapokuwa wazazi wawili wamekufa, haina maana kuwafanyia wema kumekoma. Kuna mambo unatakiwa uyafanye wewe na mimi. Jambo la kwanza, unatakiwa utoe sadaka kwa ajili ya wazazi wako. Wazazi wako wameondoka duniani, hawakuacha mradi wowote wa kuonyesha ya kwamba watafikiwa na thawabu za kuendelea mpaka kiyama kisimame. Na wewe una uwezo na wazazi wamekusomesha, nenda kawachimbie kisima kwenye msikiti. Msikiti hauna kisima, watu wanahangaika na maji, wanateseka. Mwambie imamu, mimi nimekuja, lengo langu nataka nichimbe kisima kwa ajili ya wazazi wangu wawili. Unachimba kisima kile, kila anayechota maji, kila anayetawadha kupitia maji yale, kila tone linaloanguka ni thawabu ambazo kwamba wanaandikiwa wazazi wako wawili mpaka kiyama kinasimama. Na kama wewe huwezi kujenga kitu kikubwa namna hiyo, basi angalau chukua ni 10,000 katika mshahara wako, nenda kanunue misahafu, nenda kanunue juzuu, nenda kanunue vitabu, nenda msikitini. Misahafu hii naiweka kwa kila ambaye atakayesoma herufi moja tu thawabu 10. Je, msahafu mzima ni thawabu ngapi? Zinawafikia wazazi wako wawili. Na hujaweka msahafu mmoja, pengine umeweka misahafu karibu 50. Hii bado inawafikia wazazi wako wawili. Lakini mwisho, ikiwa pia huna uwezo wa kununua chochote, kunahitajika dua ambayo kwamba iliyokuwa njema. Narudia tena, sio lazima uite mashehe uje uwalishe biriani na mapilau, hakuna. Kaa mwenyewe, na ndiyo dua ambayo njema na nzuri Allah anaipokea zaidi. Kaa, enua mikono yako, muombe Allah, waombee msamaha wazazi wako wawili. Ijumaa iliyopita nilisema ya kwamba mzazi anaweza kuona daraja zake za peponi zimezidi, anaambiwa hizi daraja zote unazoziona ni kwa sababu ya dua njema kutoka kwa watoto wako kule. Leo ikiwa upo hai, mtoto akuombea ufe ili aitumie mali vizuri, je, ukifa atakuombea dua wewe? Mtoto amekuja kwako, we mzee, mimi najua una senti katika upande wa benki kule hazipungui kama milioni 3 hivi, na kuomba 100,000 tu. Haya mwanangu, 100,000 ukafanyie nini? Hiyo sio shida yako hiyo. We nipe 100,000 tu, nimekwambia nataka 100,000. Asiwezi kukupa 100,000. We mzee mnoko, we mzee bakhili, we mwenyewe hauli hata vizuri. Sisi wenyewe tunapata shida tu, siku zote tunakula vitu vikavu, hata mafuta havina. Lau kama una akili usingemwambia baba yako maneno hayo, ungekumbuka kitu kimoja. Mzee wako kajibana, mzee wako kajinyima, mzee wako amejihini asile vitu vizuri, asivae vizuri, ni kwa sababu anataka akifa aondoke, awaache watoto wake kwenye nyumba nzuri, awaache kwenye mali, wasiombe ombe. Lakini leo mzee malipo yake anakuwa we ni mzee mnoko. Wapenzi katika imani, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo ambalo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote ambaye mwenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemwekea ahadi ya kwamba atakwenda kumweka katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nachokiomba kwa kupitia nafsi yangu na nafsi za waumini wenzangu, tuweni makini na tuwe na shime na hamu katika kuwafanyia wema wazazi wetu wawili, kwani unapowakasirisha wazazi wawili ndiyo chanzo cha kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na unapowaridhisha wazazi wawili katika yale yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala, Ndiyo chanzo na sababu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.